Ni Testa Maami ambaye inaungana nawe katika kukuletea CV ya Pape Ousmane Sakho, mchezaji huyu wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ya Tanzania, ama wekundu wa Msimbazi, watoto wa Kariakoo. Basi kama ulikuja subscribe, hakikisha umesubscribe, umeshare na mwenzio pia, ili aweze kupata vitu vizuri kabisa. Pape Ousmane Sakho ni nani? Alizaliwa wapi? Hebu tuungane pamoja. Huyu ni Msenegali ambaye amezaliwa sehemu moja inaitwa Rufisque, Senegal, na alizaliwa Disemba tarehe 21 mwaka 1996 mpaka tarehe hii ya leo tarehe 19 hii Disemba hii ya mwaka 2022, maana yake anakuwa ametimiza miaka 26. Of course birthday yake ni Disemba 26, ni boxing, ni kabla ya Christmas of course, siku 4 kabla ya Christmas tarehe 21, ama tunasema ni ile wiki ya Christmas. Uraia wake ni Msenegali, anacheza left winger, winga ya kushoto, attacking midfielder hatari sana. Tunajua kwamba ni mchezaji hatari sana, machachari, mtu ambaye analijua goli, mtu ambaye anaweza kukaa na mpira lakini kujua ni wakati gani mpira utoe. Anatumia mguu wa kulia, anatumia mguu wa kulia Sakho. Maisha ya Sakho kama maisha ya wachezaji wengine yamepita katika vilabu mbalimbali vya soka. Amepita katika vilabu mbalimbali vya soka kabla ya kuingia Simba. Kuna maeneo alipitia ambapo huko ndipo wekundu wa Msimbazi Simba walipata kumuonea. Maisha yake ya soka yalianzia kwenye kilabu ambacho kilikuwa kinaitwa Diambars huko huko Nigeria. Alikaa hapo mpaka alipoonekana na Mboa PC mwaka 2017 Julai 1 alijiunga na Mboa PC, lakini 2019 Julai, yani hiyo Mboa alikaa kwa miaka miwili, na Julai 1, 2019 akajiunga na klabu kinaitwa Noisy Grand kwa free transfer, kwa maana akiwa kama mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba. Alimaliza mkataba wake na 2020 Oktoba mwezi wa 7 akajiunga na klabu kingine ambacho kilikuwa kinajulikana kwa jina la Teungueth FC kama mchezaji huru. Alienda hapo mpaka mwaka 2021 mwezi Agosti tarehe 14 2021, Simba wekundu wa Msimbazi Simba wakamchukua akaingia kilabuni hapo. Of course tumeanza kumuona mwezi wa 8 bila shaka akitua Simba. Na Simba amekuwa na msimu bora sana wa magoli na kiwango kizuri, kiasi ambacho kwamba hata tumeshuhudia akifunga magoli muhimu sana na hata goli la dhahabu, tunasema goli ambalo lilimpatia kiatu cha dhahabu katika kombe la club, kombe la shirikisho CAF. Ni ilikuwa anacheza na RS Berkane hapa Taifa, na alifunga goli pekee katika mchezo mgumu kwelikweli. Huyu ni Pape Ousmane Sakho ambaye uwanjani akiamua anajituma sana, akiamua anajituma sana. Of course ni mchezaji ambaye anaweza akafika mbali akiamua. Wanasimba wengi wanampenda kwa sababu akiamua jambo lake anaweza kulipata. Awali alikuwa anaonekana kama ni mchoyo sana, lakini amefundishwa vitu vingi ndani ya Simba, kuna watu wazoefu pale. Sasa hivi anaonekana kwenda vizuri na kucheza vizuri kabisa. Okay, hiyo ni CV ya Pape Ousmane Sakho. Unachotakiwa ni kusubscribe tu mtu wangu.